Tunakuwa ni binadamu wa maajabu kweli kweli. Kwa hiyo huku tunalia kwamba taka zinasumbua, lakini kuna watu wengine wanazuia taka zisiingie katika utaratibu ambao utaweza kwenda kusindikwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Suleiman Jafo ametoa siku 15 kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha inatoa kibali cha kuchukua taka katika dampo la Pugu Kinyamwezi kwa kampuni ya Givora Recycling Limited ili kupunguza changamoto iliyopo sasa ya kukosekana kwa dampo la kisasa. Jafo amesema ni ajabu kuona viongozi wanashindwa kutoa ushirikiano kwa taasisi zilizojitolea kusafisha mazingira.
Kwa Dar es Salaam bado kuna changamoto ya dampo la kisasa. Na ndio maana kule kwa viongozi wangu kutoka Pugu Kinyamwezi, naamini katika miongoni mwa kero kubwa sana wanaohangaika nayo ni kero ya harufu mbaya ya dampo la Pugu Kinyamwezi. Lakini cha ajabu kubwa nimeambiwa hapa, nilikuwa nateta na watu wangu na wahusika. Wanasema kiwanda chao hichi changamoto kubwa wanayoipata hivi sasa ni kupata malighafi. Sasa utashangaa jiji linalozalisha tani 6,000 mpaka 7,000, lakini bado kiwanda hichi kumbe wameniambia bado wana changamoto kubwa sana ya kupata malighafi. Wakienda mitaani anaambiwa hizi taka sio za kwako, ni taka za mtu. Wakati kumbe ukipita mitaa yetu watu wananchi wanalalamika kwamba taka zimejazana haziondoki. Wakienda kule dampo kule Pugu Kinyamwezi, wameniambia kwamba ukifika kule kuna watu kabisa wanakataza usiingie katika eneo la dampo, ndio shughuli yao ilipo. Tunakuwa ni binadamu wa maajabu kweli kweli. Kwa hiyo huku tunalia kwamba taka zinasumbua, lakini kuna watu wengine wanazuia taka zisiingie katika utaratibu ambao utaweza kwenda kusindikwa. Ninafahamu dampo la Dar es Salaam lile la Pugu Kinyamwezi liko chini ya umiliki wa jiji la Dar es Salaam. Sasa nilichosikia ni kwamba kampuni hii bado inahangaikia kupata vibali vya kuruhusiwa kuchukua taka katika dampo la Pugu Kinyamwezi. Ni maajabu sana. Yaani watu wapo wa kutusaidia taka, lakini hicho kibali hakitoki cha kwenda kuchukua taka. Sasa maelekezo yangu, jiji la Dar es Salaam litoe kibali kwa kampuni hii inayoenda kutusaidia kutoa hizo taka haraka. Na hili meneja wangu kaimu mkurugenzi wa NEMC hapa, wasiliana na mkurugenzi, muulize kuna shida gani. Inawezekana mkurugenzi hajui kama kuna shida hiyo. Inawezekana kuna watu wengine tu wa chini wanazuia hayo. Hata mkurugenzi wa jiji inawezekana hafahamu. Muulize, bwana waziri ametoa maelekezo kwamba kampuni ile yenye kutusaidia kuondoa taka ipewe kibali haraka katika eneo ambalo wao wanalimiliki, dampo la jiji la Dar es Salaam. Yaani nitashangaa kweli kama itafika tarehe 30 ya mwezi huu wa 7 eti kampuni inayotaka kutoa takataka kupunguza hali ya eti kama haijapata kibali kutoka katika jiji la Dar es Salaam, nitashangaa sana.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amewataka Watanzania kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali kutunza mazingira, huku akitoa wito kwa kampuni ya Givora kutengeneza nishati mbadala kutokana na taka wanazozikusanya.
Hizi malighafi hizi zingine inawezekana zikatumika katika viwanda vya karatasi na vitu vingine, lakini mnaweza mkatafakari jinsi gani mnaweza mkabuni sehemu nyingine mkaitengenezea eneo lolote la kutengeneza mkaa mbadala kupitia takataka zinazokusanywa, ambao nilivyoona pale mnaweza mkatengeneza mkaa. Leo hii tuna changamoto kubwa sana. Nchi yetu zaidi ya hekta 450,000 zinapotea kila mwaka kwa ajili ya kuni na mkaa.
Maagizo haya yamekuja mara baada ya wakili wa kampuni ya Givora Recycling Limited, Shazada Wale, inayojihusisha na uchakataji wa taka, kueleza changamoto wanazozipata.
Lakini changamoto kuu ambayo ni ya kushangaza ni biashara hii. Changamoto kuu ni kwenye upatikanaji wa taka, na changamoto hii inatokea kwa sababu wengi ambao wanatupa taka, badala ya kuisaidia kampuni kuweza kukusanya taka na kuitambua, wanapenda Kuuza taka. Kwa hiyo kampuni inapata shida sana wakati inaenda kukusanya taka. Kwa mfano, imefanikiwa kukusanya 30% ya taka ambayo imetoka Sabasaba. Kwa hiyo taka ambayo unaona asilimia nyingi imetoka Sabasaba, na kampuni hii ndio imesaidia kukusanya.
Naitwa Hamadi Taimuru, ni meneja uzingatiaji wa sheria Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Kama mlivyoona, Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwa jiji ambalo ndio wahusika wakuu wa dampo la Pugu kuweza kuwasaidia wao wenzetu waliowekeza katika kutuondolea taka wapate hicho kibali cha kuweza kuchukua zile taka kule Pugu na kuweza kuja kuzifanyia michakato hapa. Ametoa mpaka tarehe 30, ambapo yeye sasa tarehe 30 atakwenda kutembelea huko na kuona kama hicho kibali kimeshapatikana. Kwa kifupi, wenzetu watatusaidia sana katika ukusanyaji wa taka mjini hapa na kuweza kuzirejeleza kama wanavyofanya.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Elihuruma Mabelia na diwani wa kata ya Mtoni Amina Batiashi wanasema uwepo wa kiwanda hicho utasaidia kuifanya manispaa hiyo kuwa safi, huku wakiomba wakazi wa eneo hilo kupewa kipaumbele katika ajira.
Wilaya yetu kwa taarifa ni kwamba taka ambazo zinazalishwa ni tani 1400 na taka ambazo zinatolewa kwa siku ni taka 964 tani, lakini taka ambazo hazipati udhibiti kabisa kwa siku ni tani 379. Sasa wawekezaji kama Geovora wamekuja kuwa mkombozi kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke, kwamba tutashirikiana nao kuhakikisha hatua wanazozichukua katika uboreshaji wa mazingira na kufanya recycling, kuchukua taka na kuzibadilisha, basi na sisi tunashirikiana nao. Lakini kwa taarifa, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba kampuni hii iliomba kibali kwetu kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Tayari tumeshawapatia.
Na kikubwa ambacho tunakiomba kwa wawekezaji wetu, kuna ile wawekezaji wanapoingia katika kata, basi tunaomba wananchi wetu wa Mtoni waweze kupata ajira katika hii kampuni. Hilo ndio tunaliomba sana kwenu wawekezaji wetu, kwa sababu tuna wananchi wengi wa Mtoni, vijana ambao wako skilled na wengine unskilled. Kwa hiyo tuna uhakika kuna kazi ambazo vijana wetu wa Mtoni zipo katika eneo hili. Tunamuomba mwekezaji wetu atuangalie wananchi wa Mtoni.